Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, leo kwa mara nyingine tena, baada ya kusubiria kwa muda mrefu sana wa dhurufu za hapa na pale, tunakutana tena katika kukisikiliza na kukisoma kisa chetu kile pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la UKIPENDWA NA JINI JIANDAE NA HAYAA. Na leo tupo katika sehemu ya 94. Leo tunaitazama rasmi sehemu ya 94. Wadau, nimechelewa kidogo safari hii kwa sababu ya dhoruba na dhurufu za hapa na pale, kuihangaikia na kuisaidia jamii. By the same times tunakosa muda wa kuweza kusaidiana na kupelekeana kisa hiki, lakini munisamee, muniwe radhi, naamini tuko sambamba katika hali ya kwenda kukimalizia malizia kisa chetu hiki cha UKIPENDWA NA JINI JIANDAE NA HAYAA, ili tukimaliza kisa hiki tuweze kuanza kisa kingine kinaitwa Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa ndo kisa ambacho kitafuata baada ya hiki, lakini pia kiko kisa kingine kinaitwa Chetezo. Vile vyetezo ambavyo hutumia sana kina mama majumbani kwa ajili ya kujifikizia udi ama watu kuchoma dawa mbalimbali. Kile chetezo kina maana gani na kinaweza kuwa na madhara gani na faida gani? Lakini kama hilo halitoshi, kutakuwa na kisa kingine kinaitwa Nilivyoteswa na Jini Subiani. Yako mengi sana ambayo ya kujifunza kupitia katika chaneli hii. Kumbuka kisa hiki hakipatikani popote pale duniani isipokuwa ni hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Kwa sababu hiyo basi, nitumie fursa hii kukuomba wewe ambaye bado huja subscribe katika chaneli hii, tafadhali tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutojutia kuweko hapa, kwani utaburudika, utaelimika na utapata faida ya vitu vingi sana. Namshukuru Allah, watu wengi wamekuwa wakitupongeza, kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutushukuru sisi kwa kuweza kuwaletea vitu ambavyo vimefungua akili zao, zimefungua maono yao, na watu wamekuwa wakijielewa. Japokuwa nina vita kwa upande mwingine, mniombee dua sana sana sana. Kuna watu hawapendi wala kufurahia katika hichi ambacho ninakifanya, lakini mimi najua nimejitoa kwa ajili yenu, kwa hivyo dua zenu ni muhimu sana. Matangazo mawili matatu ili tuendelee na kisa chetu. Tangazo la kwanza, wakazi wa Morogoro na Dodoma. Bado nipo katika mji wenu na sasa niko Morogoro. Hapa tunapozungumza tayari niko Morogoro, na mahala nilipo ni hapa Msamvu, nyuma katika hii stendi kubwa ya mabasi. Nyuma hapa kuna lodge inaitwa Twins, kuna hotel inaitwa Twins, ndo tuko hapo karibu. Timu nzima ya ABALQAASIM Dua Center Online TV iko hapo. Kwa hivyo kama unahitaji tuonane, unahitaji tupange na tupangue, unahitaji ushauri wetu, unahitaji tusalimiane, basi fika hapo Twins. Ukifika hapo utanipata inshallah taala. Lakini kwa wakazi wa Morogoro na Dodoma ambao wanatamani kuonana nasi, tulisema watu 50, lakini toka nimefika nilikuwa sijatangaza rasmi sana, ila watu walionijua walitumia fursa ya kuonana na mimi. Takriban watu karibu 30 na tumekwisha onana nao na wamezungumza ya kwao na wamejipatia dawa zao na wameenda kutumia na Mungu anawaletea faraja. Na kuna watu walikuwa wanataka tukafanye madua katika majumba yao, tumekwenda kufanya hivyo, lakini fursa bado ipo kwa sasa ndani ya siku mbili, manake leo siku ya Jumanne na Jumatano na Alhamisi nitakuwepo katika mji wa Morogoro, lakini Ijumaa, Jumamosi na Jumapili nitakuwepo katika mji wa Dodoma. Kwa hivyo wakazi wa Morogoro, piga namba hii 0716 78 61 68, 0716 78 61 68. Hiyo ndio namba ambayo unaweza ukanipigia na ukanipata moja kwa moja tukazungumza, kwa wakazi wa Morogoro tu, ama wale wakazi wa Dar es Salaam na miji mingine namba zao zile za kawaida 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hizi ni namba zetu za kawaida, lakini kwa wakazi wa Morogoro tu ni 0716 78 63 78 61 68. Samahani, ni 0716 78 61 68, yani 0716 78 61 68. Morogoro na Dodoma, tupigieni kwa namba hizo, weka oda yako ama njoo tuonane kama uko Morogoro. Kwa sasa na tusonge mbele.
Naam, kabla ya kusonga mbele ni vema tukakumbushana, maanake ni muda mrefu kiasi tumeachana. Kwa hivyo ni vema tukakumbushana pale ambapo tulikuwa tumeishia katika kisa chetu. Tuliishia pale ambapo mke wa ABALQAASIM akasema kumwambia ABALQAASIM, na kuhitaji kuliko pumzi yangu, achana na hayo mambo ya talaka bana, acha tufurahie ulimwengu wa ndoa. Abal wangu kipenzi changu. ABALQAASIM akamwambia sawa, ila mimi moyo wangu hauko tayari kwa namna yoyote ile kuendelea kuwa na wewe. Hivyo napenda kukuambia rasmi kuwa leo hii muda huu nimekuacha rasmi, sio mke wangu tena, na talaka yako ni hii. Akainuka ABALQAASIM akachukua shati lake alilokuwa amevaa, akaingiza mkono mfukoni, akatoa bahasha ambayo ndani yake ilikuwa ina talaka. Sasa endelea. Mke wa ABALQAASIM alichanganyikiwa sana, hakuamini kwa kile kilichoonekana pale. Akasema, Abal mume wangu, kwa nini umeamua kunikatili kiasi hiki? Wala ungenipa nafasi nyingine ya ziada nikuonyeshe namna ninavyokupenda na kukujali. Tafadhali rejesha moyo wako na kupenda mume wangu. ABALQAASIM hakuwa na muda wa kusikiliza chochote. Alimwambia, ukweli ni kwamba sina namna ya kuendeleza mapenzi na wewe kwa sababu sikupendi tena. Hivyo basi, humu ndani chochote utakachokihitaji chukua, niko radhi. Kisha ABALQAASIM akatoka na kwenda zake kule Dege kwenye lile banda aliloachiwa na marehemu Rashid. Alilala huko. Mke wa ABALQAASIM alilia sana usiku kucha, alikuwa analia tu, haamini kilichotokea, lakini ndio imeshakuwa, hakuna jinsi. Alijikaza na kujipa moyo kuwa kwa kuwa riski imekwisha, nitapambana na hali yangu. Hakumwambia yoyote katika ndugu zake, rafiki zake wala jamaa zake usiku ule wote mpaka palipopambazuka. Majira ya saa 4 asubuhi ABALQAASIM alirudi kwake na kumkuta Bi Leila amefungasha mizigo yake huku akiwa ameegemea ukutani kajinamia, machozi yakimtoka. ABALQAASIM alipoingia, Bi Leila alimwambia, tafadhali Abal wangu, sitaki nikupoteze, naomba kuzungumza na wewe. ABALQAASIM akasema, bahati mbaya sana muda wa kuzungumza na mimi umekwisha, kwa hiyo naomba uniwie radhi. Nilidhani ungekuwa umeshaondoka, basi mimi natoka, kama itakupendeza nenda tu nyumbani kwenu. Bi Leila akasema, ni uadilifu wa wapi huu? Wewe si ni shekhe, dini si unaijua, sheria unazifahamu, imekuwaje uliponioa ulikuja kunifata kwa nderemo na vifijo, ukija na watu walifurahia kwa ajili ya kunichukua. Leo naniacha narudi peke yangu? Siwezi kurudi mwenyewe. Kama ulivyokuwa umenichukua siku ya kunioa, ndivyo ninavyotaka unirudishe siku ambayo unaniacha. Sikubali kwenda peke yangu. ABALQAASIM akasema, usijali, kwa hilo tu nitakupeleka. Haya, niambie, umeshafanya mpango wa gari au bado nikufanyie mimi? Bi Leila akasema, au basi nitaenda tu mwenyewe, usijali. ABALQAASIM alitoka zake na Bi Leila aliita gari, akachukua mizigo yake na kurudi nyumbani kwao. Tuachane na huku, tuangalie kidogo kwa kina Kindiasi nako mambo yanaendeleaje. Kindiasi baada ya kutoa mwongozo hapa na pale, ndipo akawaruhusu, akatuma ujumbe kwa kina Ruhani, kwanza kuwapongeza kwa kuweka uongozi mpya, lakini pia kuwapa taarifa ya pete ya Artham na utendaji kazi zake, na kuwaambia kuwa katika kumwenzi Artham pete yake amepatiwa Malilo, na huo ni mwongozo wake mwenyewe Artham. Japo haikuwa rahisi majini kusamehe kwa kilichomkuta Artham, lakini kampeni kubwa ilifanyika ili kumlinda Maimuna ambaye alionekana kushambuliwa kila kona na majini, na kudai kuwa Maimuna alimuua Artham kwa makusudi na chuki zake tu. Na kwa maagizo kutoka kwa Nahir, kila mmoja alisema lake, ila mwisho wa siku walikubaliana kuwa Maimuna asamehewe. Siku moja wakiwa wanamsubiri Ahdali aje awachukue akina Yusuf, ilitumwa barua kutoka kwa uongozi mpya wa kiruhani. Barua ile ilienda kwa akina Kindiasi, ikawa inasomeka hivi: kwako mkuu Kindiasi, mimi amiri jeshi mkuu wa ruhani, na kujulisha kuwa askari wangu wanakaribia kuniasi kwa sababu tu sikuwa tayari kulipa kisasi cha kifo cha Artham. Naomba kama hutajali uje unisaidie kutuliza hii ghasia na ukubali fidia ya kafara Maimuna kutolewa.
Aidha uje kunisaidia kutuliza hii ghasia inayoendelea, au ukubali kutoa fidia ya kafara ya Maimuna. Inaonekana kila kona majini wanatamani Maimuna atolewe kafara. Wako kiongozi Ruhani mkuu. Ilibidi Kindiasi atume kikosi maalum kuingia kwa kina Ruhani kwa ajili ya kutuliza ile ghasia. Alitumia muda mwingi na hatimaye majini walionekana kuridhishwa, lakini walitoa sharti kuwa Yusufu na Malilo warudishwe duniani na wasishirikishwe na chochote kwa majini. Walikubaliana. Kindiasi aliteua timu ya majini kwa ajili ya kuwachukua kina Malilo na kuwarudisha duniani ili wakakutane na Ahdali kwa ajili ya kurudisha majumbani mwao. Malilo na Yusuf walifunga safari wakiwa wameongozana na majini karibu 12 hivi wenye uwezo wa kuruka kwa kasi sana. Lakini wakati wanarudishwa hawakuweza kuona live kwa ile safari, bali walipigwa kama na kiusingizi fulani hivi. Ni msafara mrefu sana kutoka walipo akina Kindiasi na kuja duniani. Hivyo walipita kwenye ngome tofauti tofauti za kijini. Wakati wakiwa kwenye himaya, wakiwa wanapita kwenye himaya ya Ozonia ili washuke chini, ghafla walikutana na wingu zito lililojaa kiza. Mara wakaona nyuki wengi sana wamewazunguka. Wale askari walisimama, lakini haya yote wakati yanatokea, Yusufu na Malilo ni kama wapo usingizini hivi. Lakini haukuwa usingizi, ni hali halisi kabisa. Wale majini waliwabeba akina Malilo walisimama, wale majini waliwabeba akina Malilo walisimama na kuwaambia wale majini waliokuja kuwazunguka, tafadhali tuambieni nyie ni kina nani na mnataka nini? Walipouliza swali lile, alijitokeza jini mmoja anaitwa Sirini, akasema, ni swali gani mnauliza hilo? Mpo kwenye himaya ya wengine, kisha mnataka kujua sisi ni kina nani? Hilo swali mnatakiwa mjibu nyie. Kiongozi wa kina Kindiasi akasema, sisi ni askari waaminifu kutoka kwenye himaya ya Kindiasi. Tuko hapa kwa ajili ya ziara maalum ya yule. Tuko hapa kwa ajili ya ziara maalum kabisa. Yule Sirini akacheka sana, kisha akasema, tunajua mnakwenda duniani kuwapeleka hao ngurumbili ambao wamesababisha maafa makubwa kwenye jamii zetu. Sisi ni askari watiifu wa ngome ya Ozonia. Tumejitenga huku baada ya malkia wetu kudhulumiwa. Tunazo taarifa zenu kuwa mtapita hapa. Hivyo basi, kuanzia sasa mko chini ya ulinzi wetu mpaka pale mtakapofanya mawasiliano na mabwana zenu wamwachie Malkia Ozi, au tuwadhuru nyote na hao ngurumbili wenu. Wale askari wa Kindiasi wakasema, hakuna uwezekano wa hilo, hivyo mtakalo lolote tawezekana, ila hilo tu. Ndipo yule Sirini akasema, basi kama ni hivyo basi tupigane na mshindi ataondoka hapa akiwa salama kabisa. Askari wale inasemekana ni askari wa Ozi, lakini ambao waliasi kambi baada ya Ozi kukamatwa walikuwa uhamishoni. Kwa hiyo hapa walikuwa wanataka kufanya fujo ili kuzishinikiza serikali zao kumtoa Ozi. Wakati haya yanaendelea, Ozi mwenyewe kule alikuwa yuko taabani sana. Ozi anachezea adhabu juu ya adhabu, na adhabu zake zilikuwa ni kali mno, akiwa anasubiri kuasiwa atolewe nguvu za kijini. Kitu ambacho mpenzi mfuatiliaji sitokifahamu kwamba hawa majini adhabu zao kubwa wanapopelekwa kwenye mahakama zao, adhabu zao kubwa endapo wataonekana ni waasi sana, basi wanaasiwa, yani kuna nguvu fulani za kijini wanapunguzwa, wanatolewa na wanabaki kuwa majini mazombi. Kuna majini yanakuwa ni mazombi. Kama umeshaangalia hizi filamu za kizombizombi za kizungu hizi, wale wanaiga wale majini ambao wameasiwa, ndo wanakuwa maisha yao ni yale, wanakuwa hawana nguvu halisi, kazi yao ni kama mazezeta fulani, yani kama mandondocha hivi wanakuwa. Kwa hivyo mpango wa kumfanya Ozi kuwa ndondocha, mpango wa kumfanya Ozi kuwa zombi ndio mpango ambao ulikuwa unaandaliwa kwa sasa, na mpango huu unasukwa na Malkia Nguva pamoja na Kindiasi pamoja na mzee Kaisi mwenyewe. Lakini kwa sasa Ozi bado yupo kwenye adhabu kali. Kwa hivyo kuna kikundi kimejitenga cha majini ili kiweze kumtetea Ozi, ikiwezekana kishinikize ili Ozi aweze kuachiwa. Kwa hiyo Ozi anasubiri kuasiwa, Akiwa anapigwa alikuwa anasikika akisema, sina hatia, sina hatia wala sina makosa, mnanisumbua na mnanionea. Lakini kiukweli Ozi makosa alionayo ni makosa ya unyanyasaji. Alikuwa akiwanyanyasa baadhi ya majini na akiwanyanyasa hata ngurumbili waliokwenda kule. Kwa hivyo wenzake hawa viongozi waliamua kumwadhibu, na Ozi ni kiongozi mkubwa sana, lakini sasa yupo katika adhabu kama hizo. Ambapo makosa yake aliwanyanyasa baadhi ya majini pamoja na akina Yusuf na Malilo. Japo kulitokea baadhi ya majini walionyesha kumtetea, lakini hawakuweza kumsaidia chochote. Taarifa zikafika kwa Malkia Nguva na Kindiasi kuwa kuna vikundi vya waasi vilivyoandaliwa na Ozi vinaleta tabu kwa majini. Hivyo vurugu zilikuwa kila kona. Wapo majini ambao wanasema Maimuna atolewe kafara kwa ajili ya Artham na kudai kuwa kafara iliyotolewa haikukidhi haja. Lakini wengine wanasema Ozi na Nahiri waachiwe, hawahusiki, na huku wengine wakisema kuwa Malilo na Yusuf wanasema wasirejeshwe duniani, badala yake waadhibiwe. Mambo yalikuwa mengi sana na vurugu zilikuwa nyingi mno, kiasi ambacho hata viongozi nao walikuwa wanachanganyikiwa. Akina Yusuf wamekutana na vikwazo kuwa hawaruhusiwi kushuka duniani, lengo ni kukamatwa ili Ozi atolewe. Kindiasi alipoona mambo yamekuwa mengi, aliwatuma askari wake wakafanya mazungumzo na wale askari waasi wa Ozi, lakini hawakutaka. Hapo Kindiasi aliamuru wakakombolewe tu akina Yusuf hivyo hivyo. Kiliwasili kikosi maalum kutoka kwa Kindiasi. Kilifika pale, kilikuwa ni kikosi cha kawaida lakini kilichojipanga vizuri, na hatimaye wale majini ambao walijinasibu kuwa ni askari wa Ozi wakaanza kupambana na kile kikosi cha majini kutoka katika himaya za kina Kindiasi. Palipiganwa sana na majini, kupigana pigana kwao ni vitu vya kawaida. Ndio maana kuna majini maalumu kina Garnushi hao, kina Kamsasku, kina Sirini hawa na majini wengine. Wako majini ambao wao wanapenda ugomvi sana, yaani wao sehemu ya ugomvi wanataka kugombana na mtu, wakifika wao hawakopeshi, mara nyingi wanaununua huo ugomvi. Majini wanapenda sana habari hizi. Kwa hivyo hapa sasa zikaanza kupigwa baina ya majini wa Kindiasi na majini wa Ozi binti Razi ambao ni waasi kwa muda huo. Wakati wanaendelea kupigana, jini mmoja kutoka upande wa kina Ozi akasema, leo hapa tutashindana na tutapigana. Mshindi atakayeshinda ndo atakayekwenda salama kwenda kufanya maisha yake. Kwa hiyo leo hapa ni mkono mwanzo mwisho. Tuachane na huku tuangalie upande wa AbalQasim nako mambo yakoje. AbalQasim baada ya kumtaliki mke wake na hatimaye mke huyo kuondoka, lakini jambo lile halikukubalika vyema kwa upande wa akina Bileila. AbalQasim aliitwa ili kuthibitisha kama kweli ameamua kumwacha mke wake. Alikwenda na kulithibitisha hilo. Baada ya siku chache kupita, siku moja AbalQasim akiwa anatoka kwenye shughuli zake za hapa na pale, akiwa anarudi nyumbani nyakati za usiku, alishangaa kwa kile alichokiona ndani kwake. Alipoingia ndani, alikuta kitanda chake alivyokiweka sivyo kilivyokuwa. Alikuta kimegeuka pa upande mwingine. Kisha alikuta nguo zake zimepigwa pasi na zimepangwa kitandani. Kisha pembeni yake akaona kuna tasbihi inayong'ara sana ipo karibu na zile nguo zilizopigwa pasi. Alishangazwa sana na hali ile. AbalQasim akasema, kuna mgeni yoyote humu ndani ameingia? Hakupata jibu lolote. Alicheka, akachukua zile nguo na kuzivaa, kisha akachukua ile tasbihi akaenda kuiweka kwenye gari yake. AbalQasim alikuwa anajiliwa na ndoto ambazo zilimstaajabisha sana. Kuna ndoto zingine ambazo alikuwa akiziota alikuwa anashindwa kuzielewa maana yake ni nini. Mfano, AbalQasim aliota akiwa yumo ndani ya gari yake anaelekea bichi kwenda kuogelea. Alipofika kule bichi, alivua nguo yake, maanake alivua shati, akavua na singrendi, akavua na suruali, akabakiwa na bukta. Akawa anaingia kwenye maji kwa ajili ya kukoga, kuwekaeka mambo sawa. Mpenzi mfuatiliaji, kitu ambacho sichokijua, maji ya bahari ni katika maji ambayo yanafanya kazi kubwa sana kusafisha mwili wa mtu.
Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema almau tahuri, maji yale. Mtume anasema maji ya bahari ni maji tahara. Hata ukimkuta mtu anajisaidia hapa, wewe waweza kuchukua maji hapa pembeni ukatia udhu na mambo yakaenda. Sasa atakayekoga maji ya bahari katika utaratibu huu nitakaokueleza, basi maji yale yatakuwa ni sababu ya kusafisha mambo yako mengi, yanaondoka na vitu vibaya. Ukiona maji yametoka ya bahari, nenda kachote yale maji, usiyakoge yakiwa yametoka. Wengi wao wanapenda kukoga maji ya bahari yakiwa yametoka. Maji ya bahari ukiyakoga yakiwa yametoka, yamekwenda yani yako nchi kavu kule kwenye fungu, si mnahitaji, wavuvi mnajua zaidi. Ukiyakoga yakiwa yametoka, maana yake kuna vitu fulani fulani yakijaa yale, vile vitu vinakusababisha wewe kupata matatizo kwenye maisha yako. Lakini yakoge maji ya bahari yakiwa yamejaa, ili yakitoka yaondoke na yale matatizo yako. Tena mwambie Mungu kabisa, mimi nakoga maji ya bahari haya. Bahari haichukui kitu kikaacha kikaeka, bahari inatoa vitu vichafu. Yani ndio maana mtu akifa siku tatu tu atatolewa juu. Kitu chochote kinachooza kwenye bahari kitatolewa juu, baada ya maji kutoka mtaona kile kitu kiko nje. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, haya maji ya bahari wewe ndio umeyatukuza, wewe ndio umeyapa nafasi, umejalia bahari imekuwa ni asilimia kubwa duniani kuliko wanadamu. Ndio maana tunasema bahari ikiwa imechukua asilimia 75 ya dunia, maana yake bahari ni kubwa kuliko kitu kingine chochote. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu aifanye bahari ndio kubwa sana? Alafu bahari Allah akaitengeneza kwa chumvi. Na chumvi tunajua faida yake ni nini. Mtu unapochukua ile chumvi ya nyumbani kwako, ukasoma suratu Yasini, ukaitia chumvi katika maji, alafu ukasomea suratu Yasini, alafu ukimaliza ukachukua yale maji uliyotia chumvi ukanyunyiza ndani ya nyumba yako, basi hiyo nyumba utakuwa umeiwekea kinga nzuri biaunillahi taala. Lakini kama hilo halitoshi, endapo utachukua chumvi kama ilivyo ukaichoma ndani ya nyumba yako, ukaifukiza katika nyumba yako, basi ni sababu pia ya kuweka mbali na hasad na nuksi mbalimbali. Kwa hivyo maji ya bahari yana kazi kubwa sana endapo utaamua kuyatumia kwa ajili ya mambo mbalimbali. Sasa Abul Qasim akawa amekwenda baharini kwa ajili ya kukoga, lakini sasa hii yeye ni ndoto kwake. Alikuwa amekwenda baharini kwa ajili ya kukoga, alipovua nguo zake akakoge, alivyomaliza wakati anarudi akakuta zile nguo alizozivua pale hazipo, maana aliziacha kwenye gari na mlango alikuwa amefunga wa gari, alikuta hazipo. Lakini alipoingia ndani kwenye gari yake akazikuta nguo nyingine ambazo zilikuwa nyumbani kwake ndo ziko pale, zimepigwa pasi, zimekunjwa, zimewekwa katika siti ya dereva, lakini zile nguo zake alizokuwa amekuja nazo alizozivua pale hakuziona. Abul Qasim alishangazwa sana na hali ile, lakini hakuumia sana, akajua hivi ni hila na mbinu za kijini tu. Abul Qasim alichukua zile nguo, hakujifunga, alichukua zile nguo akazivaa huku akiwa anajisemea mwenyewe. Kuna maneno akawa anayaongea baada ya kuwa amevaa zile nguo, akasema, watu wengine bwana wanatafuta balaa za bure tu. Inashangaza sana huduma hizi ninazofanyiwa na kiumbe ambaye hataki kuonekana, sijui lengo lake ni nini, ila mimi nitavaa tu. Alivaa zile nguo na kuingia kwenye gari yake. Alipofika nyumbani akazikuta zile nguo alizoziacha ndani ya gari wakati anavua anakwenda kukoga, akazikuta ziko juu ya uzi, yani juu ya kamba zimeanikwa, maana zilikuwa zimefuliwa. Abul Qasim akiwa na mshangao akastuka kutoka usingizini. Baada ya kutoka usingizini akaona vile vile kama alivyoota, kaona zile nguo alizoona ameletewa bichi zikiwa zimepigwa pasi, zipo kwenye kochi, tena zikiwa zimekunjwa na zimepigwa pasi vizuri, na hali ya kuwa yeye hakuzipiga pasi. Na zile nguo alizoona zimeanikwa akaziona nje kweli kwenye kamba zimeanikwa. Abul Qasim akasema, najua kuna mchezo mnanichezea, lakini hicho mnachokitaka kutoka kwangu hamtakipata, na najua wewe kiumbe unayenichezeshea mchezo huu upo humu humu ndani. Sasa ngoja nifanye kitu. Abul Qasim alichukua mafuta ya siham, akachukua na khaizarani, akachanganya na unga wa mturatura, akamwambia, akamwagia mlangoni kwake, kisha akasema, akasoma maneno yafuatayo. Aya hii akaisoma aya ifuatayo ambapo ipo katika suratu Fatir aya ya 16 na 17. Aya hizi ukizisoma, kama kuna mtu anakusumbua sumbua, anakufanyia vitu vya ajabu ajabu usivyovielewa elewa, yaani kuna matukio unafanyiwa alafu yaelewi picha yake, mara umekaa unajisikia umejisahau kitu fulani, kuna kitu unakiona mbele yako na hukukiona mwanzo. Mtu anaweza akakaa akatafuta simu, simu yake imempotea haioni, na sehemu zote alizokuwa pale amekaa katafuta, Lakini kinakuja kama kijibumbwazi kidogo, anakuta ile simu iko pale pale. Michezo kama hii huwa inachezwa na majini mahaba, ambao majini hawa ni hatari kwa afya yako. Kwa hivyo ukiona unafanyia michezo kama hiyo, unatakiwa usome sura hii. ABALQAASIM akasoma aya hii. Aya hiyo inasema hivi: in yasha yudhhibukum wa yati bi khalqin jadidin wama dhalika ala Allahi biazizin. Suratul Fatir aya ya 16 na 17. Hiyo aya ikariri kariri mara idadi kadhaa, mauzauza na mazingaombo unaofanyiwa. Bali wanachuoni wa tiba wakaenda mbali zaidi, wakasema aya hii hata kama mke au mume mwenzako unahisi anakucheza shere, hebu ikariri kariri aya hii kwa kuisoma mara kwa mara, alafu tia katika ndoo ya maji au chupa ya maji bila ya mwenyewe kujua. Yani chukua maji yasomee, au chukua zafarani andika kama kombe, alafu kwa kombe kwa sababu itajulikana utaisomea ili mtu asijue, alafu itie katika maji, alafu muwe mnakunywa pamoja. Kama kuna mtu anakuendea kinyume, kama kuna mtu anakufanyia vitu tofauti na usivyovipenda, maana kuna watu wengine ukiwa naye karibu anajidai mwema, ukiwa haupo anakuwa muovu kwako. Hakuna mtu hasidi nafasi kama yeye. Ukiwa naye anajifanya anakupenda sana na unazungumza vitu vizuri sana, lakini akiwa mbali na wewe anakuja kukugeuka na kuongea vitu vibaya kuhusu wewe. Ukitaka kumjua mnafiki wa namna hii, soma sura hii katika maji, alafu yale maji mpe anywe bila ya kujua. Ndio maana watu ambao mnanunuliwa maji hamjui maji mengine yamesomewa nini. Utasoma hivi: in yasha yudhhibukum wa yati bi khalqin jadidin wama dhalika ala Allahi biazizin. Ukisoma aya hiyo kwa kukariri kariri mara idadi kadhaa, alafu utampa ule mtu, atakuwa anatumia kunywa. Kama utawezekana pia atakumtia kwenye ndoo ya kukoga akoge. Utajua hila na mbinu anazokufanyia ukiwa wewe haupo, yeye anafanya nini. Utajua kila kitu. ABALQAASIM akaisoma hiyo. Alipoisoma hiyo aya ya 16 na 17 Suratu Fatir, kama unafanya mauzauza kama tulivyosema, utaisoma hiyo, utaivunja nguvu ile mauzauza na utamvunja nguvu adui yako. Lakini aya hizi pia zinatumika sana kuvunja nguvu za maadui zetu. ABALQAASIM akawa anasoma kwa kukariri kariri, mara ghafla akamuona Shukairia mbele yake. ABALQAASIM akamwambia, ni wewe tena? Shukairia akasema, ndiyo. Haya, niache niende zangu. ABALQAASIM akamwambia Shukairia, kwa hii tabia yako kuna siku utapata matatizo, utapata matatizo, usirudie tena kufanya hivyo. Mimi sina mpango wa majini wala sihitaji kuoa mimi kwa sasa. Shukairia akamwambia, sawa, ila ni lazima ufanye jambo langu ninalolitaka. ABALQAASIM anamuuliza, jambo gani? Wakati wanaendelea kujadiliana yeye na Shukairia, ghafla ABALQAASIM akapokea ujumbe kutoka kwa baba yake Yusuf, ukiingia kwenye simu yake akimwambia, naomba uje nina mazungumzo na wewe. ABALQAASIM alimwambia Shukairia kuwa niache kwanza, kuna mahala na kwenda. Shukairia akapotea. ABALQAASIM alikwenda fasta mpaka kwa baba yake Yusuf, na hapo mzee alimuita ili kumweleza yale yanayomsibu. Alipofika alimkuta baba wa Yusuf amelala. Aligonga hodi, aliamka, alimkaribisha. Baba Yusuf akaanza kufunguka, akamsimulia ABALQAASIM mambo yote aliyokuwa anayapitia. ABALQAASIM alistaajabu sana, akamwambia, subiri, kuna mtu nitamuuliza, kisha nitakwambia kwa nini Yusufu wako amekuwa hivyo. Akamueleza namna Yusufu anavyomfanyia, anavyomtokezea na maneno alomwambia. Mzee aliona aondoke katika upuuzi, uzalendo ukamshinda. Mzee akaamua kumwambia ukweli ABALQAASIM kila kitu. ABALQAASIM alikuwa anajua kwamba pengine huyu ni Yusufu mwenyewe. Akamwambia usijali. Kisha mzee akamwambia, na hapa limenizukia tatizo lingine jipya. Lipi? Akamwambia, masikio yangu yamekuwa ni mazito mno, nahisi kwenda kuyapoteza ya masikio, nitakuwa sisikii kitu. Manake ninapolala wakati mwingine nasikia kama chura au kuna vitu vinalia kwenye masikio yangu. ABALQAASIM akamwambia, hapo dawa yake ndogo sana, ita jina la Mwenyezi Mungu ya Samii ya Samii mara 63, halafu akamwelekeza dawa inaitwa manemane na bagalhadi. Akamwambia, chukua manemane, chukua na bagalhadi, zichanganye pamoja, zikishayayuka ziweke jikoni. Ukishaweka jikoni zikichemka vizuri, chukua matone tu kadhaa, dondoshea katika sikio lako. Hata kama kuna jini ndani ya hilo sikio kakaa, hata kama kuna sihiri ndani ya hilo sikio kakaa, basi ukiweka hiyo dawa hapo hapo sihiri itakuachia na wewe jini ataenda zake. Haya ni mambo ambayo mimi ningependa mpenzi mfuatiliaji, chukua hiyo manemane na bakalhadi, ni dawa ambayo nzuri sana kwa ajili ya kuondoa matatizo kama hayo, hasa wale wagonjwa wa masikio ambayo kwamba hawasikii kabisa au masikio tu yamekufa from nowhere. Achilia mbali yule ambaye kwamba ni kiziwi wa kuzaliwa, huyu kesi nyingine, lakini mtu ambaye kwamba masikio yalikuwa anafanya kazi hayaoni tu, basi chukua hicho kitu utaweza kurudisha. Babake Yusuf akasema, Abalqasim mwanangu, hata kama nitafanya hiyo dawa mimi nahisi labda ni utu uzima, maana Mwenyezi Mungu anasema man nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi afala yaqilun. Kwa Mwenyezi Mungu anasema kila tunapompa mtu umri mrefu tunampunguzia vitu fulani katika maumbile yake. Akasema pengine mimi ndio napata haya matatizo kwa sababu napunguziwa umri wa kuishi, napunguziwa vitu vya kuishi navyo. Abalqasim akamwambia, hapana mzee wangu, kwa umri wako wewe bado wewe hujaona katika, kwa mfano hujaona Wachina na Wajapani wanaishi umri mrefu sana, na mtu anakuwa na miaka mpaka 100, lakini bado unamuona ana uwezo mkubwa, anapiga kareti, anafanya na mambo mengine. Unamkuta mzee ni mtu mzima sana Mjapani, lakini bado mambo yake yanakwenda. Wewe hujaliona hilo? Babake Yusuf akasema, mwanangu, unazungumza habari ya hao watu walioendelea kila siku, Wajapani tunaweza wapi sie? Abalqasim akamwambia, hivi unajua kwa nini Wajapani wanakaa muda mrefu na hawafi masikio, hawafi macho, hawafi nini, wakifa wanakufa mwili moja kwa moja na roho, wala viungo vyao havibadiliki? Unajua ni kwa nini? Babake Yusuf akasema, sijaelewa. Abalqasim akamwambia, katika nchi ya Japan kuna mti mmoja huo wenyewe wa Japani wanapenda kuita anti-aging. Anti-aging ni mti ambao una jina lake la Kijapani ambalo limenitoka kidogo, nitakutajieni katika klipu zijazo. Akasema kwamba huo mti kazi yake ni kumzuia mtu katika ukuaji, na ndio maana kuna baadhi ya dawa hata mwanadamu unapompa, kuna dawa nyingine inaandikwa hapa mjamzito asitumie. Kwa nini dawa ile utakuta inaandikwa mjamzito asitumie? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa anti-aging, yani kitu chenye kuzuia kukua. Kwa hivyo ukitumia dawa hiyo, kama wewe ulikuwa ni mtu mzima ama ni kijana barobaro, ukaitumia hiyo dawa ambayo inaitwa anti-aging, ina uwezo kudhibiti ukuaji wako na ule ukuaji ukawa unatengeneza vizuri, yani ngozi yako isichoke, masikio yako yasichoke, macho yako yasichoke, maini yako yasichoke, figo zako zisichoke, kwa sababu kumu ndani yake kuna kitu kinaitwa anti-aging. Baadhi ya wasomi wanasema huu mti ndo ule unaitwa shajaratu yaktin, ambao mti ule ulimfanya Nabii Allah Yunus baada ya kutemwa na chewa alitoka akiwa na maradhi zaidi ya 72, lakini alipotumia mti ule alirudi akiwa kijana na akawa safi kabisa. Wengine wanasema hata Nabii Allah Ayubu yale maji aliyotumia ndani yake alikuwa na huo mti unaitwa anti-aging, yani ulikuwa kwa maeneo hayo. Wao wamesema watu, lakini alhasri ni kwamba kuna mti maalum kazi yake ni hiyo. Sisi mashallah tuliuchukua mti ule tukajaribu kufuatilia, tukachanganya katika dawa inaitwa Quwwatul Asli. Ndio maana nawaambia kwamba atakayepata Quwwatul Asli atarudisha nguvu zake za asili. Kwa sababu gani? Ndani yake kuna hiyo anti-aging, kitu chenye kuzuia usiweze kukua, yani viungo vyako visiweze kuharibika, kukunjana kunjana na kutoka mamvi mamvi na kutokuwa macho yako hayaoni vizuri. Lakini vile vile safari zile, kwa wale wanaume tunaelewa vizuri, safari zetu ziwe ngangari, yani una miaka 80 70, lakini ukiingia kwenye safari unakuwa ni kama kijana wa miaka 18. Nimeeleweka vizuri? Na kama hujanielewa maana yake sio yako, tuachie wenyewe, wenye ya kwetu ndo tumeelewana. Kwa hivyo dawa ile tumeichanganya katika dawa maalum inaitwa Quwwatul Asli, lakini ile dawa iko peke yake pia tumeitengeneza, inaitwa anti-aging. Ni nzuri sana kwa ajili ya kudhibiti ngozi ya mtu, kudhibiti mwili wa mtu, kufanya kuwa una relax muda wote. Abalqasim akamweleza babake Yusuf, kwa wakazi wa Morogoro, nimesema kama mnahitaji kuonana na mimi, basi namba ya simu ni hii hapa, tutawasiliana kwa namba hii 0716 78 61 68. Tuko hapa Morogoro, Twins hapa karibu na nyuma kabisa karibu na stendi kubwa ya mabasi Msamvu, huku nyuma kuna lodge inaitwa Twins, ndio tuko hapa. Kwa kama unataka tuwasiliane, tuonane, tupange, njoo. Hata hiyo anti aging tunayo, tunaweza tukakupatia, lakini vile vile tunaweza tukakupatia dawa maalum kabisa ambayo Quwwatul Asili Khaizarani Annabati na miti saba, na hizi dawa zipo katika ofa. Nimechomekea kidogo ili tupate kwenda sawa, samahani, lakini tunaendelea na kisa chetu kama kawaida. Lakini yote kwa yote, ABALQAASIM akamwambia mzee, nitakusaidia kuongea na huyo mtu ninayetaka kuongea naye, nione atanisaidia vipi. ABALQAASIM akatuma SMS kwa Adali ili ajue kitu kinachoendelea, lakini hakupata majibu kwa haraka. Siku moja usiku, ABALQAASIM akiwa kashaachana na babake Yusuf sasa, siku moja usiku akiwa amelala, akaota kuna mama mtu mzima na kasichana kingine kadogo tu wamekuja kwake, wakamuita na kumwambia kuwa ile siku yetu ndiyo leo. ABALQAASIM alitoka nao mpaka mahala kulikuwa na watu wengi sana. Yule mama akamwambia kaa chini. ABALQAASIM akakaa kama mtu anayetaka kufunga ndoa. Yule mama alikuja na wanawe wawili na wanaume wawili watu wazima. Mmoja alikaa upande wa kulia na wa ABALQAASIM na mwingine akakaa upande wa kushoto wa ABALQAASIM. Akasema haya, yule wa upande wa kulia akasema haya, sema nimekubali kumuoa. ABALQAASIM akasema nimekubali kumuoa binti yako. Pale pale ABALQAASIM akakurupuka kutoka usingizini. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usitoke katika chaneli yako, nitakuunganishia hapo hapo ili ujue nini kiliendelea baada ya hapo, baada ya ABALQAASIM kukutana na mtihani kama huo. Lakini Ozi na Nahir nao mambo yakoje huko? Lakini je, kina Yusuf na Malilo watafika salama katika safari yao ama inakuwaje? Na uwepo wa Ahdali pale ni uwepo wa kitu gani? Tutakuja kuona muda sio mrefu, lakini kwa sasa ni kuombe wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali sana tumia muda wako kuweza kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi ambavyo vitakujia kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Kumbuka kisa hiki hakipatikani popote pale duniani isipokuwa ni hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Tukienda kumaliza kisa hiki, tutaingia kisa kingine kinaitwa Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Tukimaliza hapo tutakuja katika kisa kinaitwa Chetezo. Tukimaliza hapo tutakuja katika kisa kinaitwa Nilivyoteswa na Jini Subiani. Haya yote ni true story ambazo nataka wewe ujifunze mambo mbalimbali yanayojiri katika maisha yako. Lakini tumie fursa hii kuambia wale watu ambao kwamba wanahitaji zile dawa. Tunayo dawa inaitwa Miti Saba Mujarrab. Miti Saba Mujarrab ni dawa ambayo ukinywa ndani yake inakwenda kufanya kazi ya kuondoa sihiri ndani ya tumbo, ama kama kuna mtu yoyote ambaye kwamba anaumwa kifua, mwingine hapati ladha katika tendo la ndoa, lakini vile vile mwanamke akiingia katika ada yake anapata maumivu makali sana, basi dawa hii Miti Saba Mujarrab itakwenda kukusaidia kuondokana na tatizo hilo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini iko dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ya kuweza kung'arisha wewe nyota yako, kung'arisha mwili wako. Kuna watu leo kila analolifanya haliendi, kila anachotaka hakiwi. Inawezekana kuna mtu tu amekufanyia mambo, amevuruga uwepo wako na mwelekeo wako, lakini ukitumia Annabatil Munawwara itarudisha na kung'arisha nyota yako na mambo kuwa sawasawa. Lakini Annabati pia inatumika kwa ajili ya kutibia matatizo ya mwili kama vile miguu kuuma sana, kichwa kuuma sana, mgongo, jino. Basi ukipaka hii Annabatil Munawwara mambo yatakuwa mazuri sana. Inaweza pia kufuta shari za kichawi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa dawa nyingine inaitwa Al-Khaizarani. Khaizarani ni dawa ambayo inatumika kwa ajili ya mazingira. Yaani leo kuna watu katika maisha yao wanaoishi, anafanya biashara, mwingine anauza nyumba, mwingine anauza shamba, haliuziki, biashara anofanya haitoki, lakini mwingine hakubaliki popote, kazini kwake mitihani, nyumbani kwake mitihani, mtaani na majirani mitihani. Yani imefikia mahala mtu haeleweki wala haaminiki. Basi tumia hii Khaizarani kwa ajili ya kuichoma. Kama katika nyumba yako pia kuna matatizo ya majini mahaba, kuna matatizo ya majini ndoto mbaya mbaya, kuna matatizo ya kutokuelewana, utaifukiza ndani ya nyumba yako ama kwenye duka lako ama wewe mwenyewe, Mungu atakujalia hayo matatizo yataondoka. Lakini tunayo dawa inaitwa Quwwatul Asli. Hiyo ni nguvu za asili. Unajua kila mwanadamu anapozaliwa anakuwa na nguvu yake ya asili, lakini kadiri unavyokuwa ile nguvu inakupotea, zinabaki nguvu zako wewe za hizi za kawaida. Natural power inaondoka, sasa inakuja katika nguvu artificial power. Sasa hizi nguvu hizi zinakuwa hazitusaidii Chochote. Kwa sababu hiyo basi, ukitumia dawa hii nguvu zako zile za asili ulizozaliwa nazo Mungu atazirejesha, na ndo ndani yake kuna hiyo dawa inaitwa anti aging. Lakini kama hilo halitoshi, ndugu zangu, kuna dawa inaitwa Al-Ittihabu. Hii ni dawa ya UTI sugu. Tumetengeneza dawa hii baada ya watu wengi kulalamika wanaugua UTI alafu zinakwenda na kurudi, tukaamua kutengeneza dawa hii kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, hakuna UTI itakayorudi tena katika maisha yako. Dawa zote hizi kwa wakazi wa Morogoro na Dodoma tuliwaahidi mtakuwa kwenye ofa mpaka tutakapoondoka katika miji yenu. Bado ofa zinaendelea, ni kwa shilingi 10,000 tu kila aina ya dawa utakayoitaja hapo. Lakini wakazi wa Dar es Salaam, Unguja, Pemba, ofa zenu zinamalizika wiki moja ijayo. Yani wiki ijayo kuanzia Jumatatu ijayo, kuanzia Jumatatu inayofuata ofa itakuwa imekwisha. Kwa hiyo changamkia ofa sasa. Na kwa bahati sasa hivi dawa zenyewe zimeanza kuisha, hata mitaani zimepotea, kwa sababu kama mnavyojua nchi nyingi zipo kwenye lockdown. Kwa hiyo vifaa vile material mengine sisi tunapata kutoka nchi za kifalme za Kiarabu, nyingine ziagiziwa kutoka katika mikoa mbalimbali. Kwa hivyo imekuwa ni tabu. Sisi sio dawa tunakwenda dukani tu tunanunua na kuchanganya, nyingine tunaingia porini, nyingine tunaagizia kutoka nje Dubai, kutoka Omani na sehemu zingine mbalimbali, ambapo huko kuna madawa mengi mengi ya Kiarabu. Sasa nchi nyingi zina lockdown, kwa hata mizigo kuipata imekuwa ni tabu. Kwa sasa hivi dawa zinakwenda kumalizika. Muhimu wewe kama uko Dodoma, uko Morogoro, tuone kwa namba hizi 071 0716 78 61 68, 0716 78 61 68. Dawa zimebaki chache sana. Hata Dar es Salaam dawa hizi zinapatikana Kigamboni tu kwa sasa hivi. Pale Kigamboni ukifika utapiga simu namba hii 0687 20 50 10. Kwa wakazi wa Dar es Salaam piga namba hii upate dawa zako 0687 20 50 10. Na pale kituoni kwetu Mbagala pia zinapatikana, utapiga 0712 440 900. Hizi namba ninazokutajia tofauti tofauti, jiangalie wewe uko wapi. Kwa mfano uko Simiyu, uko Morogoro, uko Dodoma, uko Mtwara, uko Singida, unahitaji kutumiwa hizi dawa, utapiga 0712 440 900. Lakini uko Dar es Salaam, Kigamboni na sehemu zingine unahitaji kupata hizi dawa, piga 0687 20 50 10. Kwa wakazi wa Unguja na Pemba, ni Zanzibar tu, Unguja na Pemba, tumia namba 0779 78 13 28, 0779 78 13 28 kwa Zanzibar. Kwa Dodoma na Morogoro 0716. Isikilizwe vizuri hii namba, ukipiga hii utapokelewa vizuri na utafahamishwa vizuri. 0716 kwa wakazi wa Dodoma pamoja na Morogoro yake 0716 78 61 68. Tuwasiliane kwa namba hizo. Wanaohitaji dawa basi utapiga simu, utasema dawa gani, utatumiwa popote ulipo Dodoma na Morogoro. Tafadhalini munione. Kwa sasa niko Morogoro hapa Twins, nyuma ya Msamvu hapa kuna hoteli moja inaitwa Twins Msamvu, huku stendi kubwa, kwa nyuma huku ndo tuliko hapa, wale sio sehemu mbali sana kwa sasa, na tusonge mbele. Naam, kabla ya kusonga mbele ni vema tukajikumbusha kidogo hapa tulipokuwa tumeishia muda mchache uliopita. Tulishia pale ambapo siku moja usiku ABALQAASIM akiwa amelala akaota kuwa kuna mama mtu mzima na kasichana kingine kadogo tu wamekuja kwake, wakamuita na kumwambia kuwa ile siku yetu ndio leo. ABALQAASIM akajikuta anatoka nao mpaka mahala kulikuwa na watu wengi sana. Yule mama akamwambia kaa chini. ABALQAASIM akakaa kama mtu anayetaka kufunga ndoa. Yule mama alikuja na wanaume wengine wawili, watu wazima sana. Mmoja alikaa upande wa kulia wa ABALQAASIM na mwingine akakaa upande wa kushoto. Yule wa kulia akasema, haya, sema nimekubali kumuoa. ABALQAASIM akasema, nimekubali kumuoa binti yako. Kisha akakurupuka kutoka usingizini. Nini kiliendelea? Sasa na tusonge mbele. ABALQAASIM aliogopa ile ndoto, akasema, ina maana Shukairi ameamua kufanya kweli? Mbona sielewi?
Mara ujumbe ulifika kwa simu yake, akaona ghafla imeingia message kwenye simu yake ikimwambia, kesho saa 6 usiku kuna ugeni utakuja nyumbani kwako, usikilize tafadhali. SMS ilikuwa inasomeka hivyo, lakini namba ni private. AbalQasim alijiandaa kusubiria huo ugeni. Saa 6 juu ya alama alisikia mlango wake unagongwa. Aliinuka kwenda kufungua, lakini akasikia sauti nyuma yake ikisema, niko hapa Sheikh, wala usipate tabu ya kufungua mlango. Alipoangalia alikuwa ni Sheikh Ahdali. AbalQasim alifurahi sana, wakaongea mengi, wakafurahia sana. Bila kuchelewa, Ahdali akamwambia, AbalQasim, unatakiwa ufunge safari kuelekea nchi ya Kenya, Mombasa. Kuna mtu nitakukutanisha naye huko anaitwa Yusuf Shah pamoja na Malilo, ili warudi kwao. AbalQasim akasema, tena nimekumbuka, huyo Yusuf huyo tayari kesha kuja na amemfanyia vitu vibaya sana mzee wake. Hivyo baba wa Yusuf amesema hataki hata kumuona mwanawe. Vipi leo mnamrudisha? Ahdali akasema, Yusuf hajawahi kurudi, bali Yusuf yupo huko ujinini, anatakiwa kurudi, bali Yusuf yupo huko ujinini na hivi sasa anatafutwa kila mahala akamatwe ili aweze kuadhibiwa kwa makosa aliyoyafanya. Hivyo mwambie mzee asiwe na wasiwasi wa aina yoyote. AbalQasim akasema kumwambia Shekhe Ahdali, nimekuelewa mzee, ila bado nina mashtaka kidogo mengine kuhusu binti yako Shukairia. Ananifuatilia sana na nahisi ameamua kujiozesha kwangu. Akamsimulia ndoto aliyoiota. Sheikh Ahdali akasema, nitamuonya ila umakini unahitajika. Ondoa shaka, nitasema na yeye, usihofie, ila kwa sasa fanya hivyo nilivyokuelekeza kwanza. Kisha AbalQasim akasema, inakuwaje mambo haya mpaka Shukairia akaweza kunifanyia hivi? Sheikh Ahdali akasema, nimekwambia nitalishughulikia swala hili. Kisha AbalQasim akamwambia, pia mzee Shaha ana matatizo yake, anapata shida. Je, nitatumia njia gani kwenda kumsaidia? Sheikh Ahdali akasema, huyo amepata pulizo la kijini masikioni mwake, lakini dawa uliyompatia imekwenda sawa na tatizo lake. Kwa hivyo mimi sina shaka Mungu atamsaidia, ataweza kupona. Sheikh Ahdali akamwambia, je, kuna la ziada? AbalQasim akamweleza, Kenya Mombasa na kwenda kufanya nini na watu nakutana nao katika mazingira gani? Sheikh Ahdali akamwambia, safari yako yote ya Kenya kuanzia kwenda mpaka kufika huko mpaka kurudi tutaisimamia sisi. AbalQasim akamwambia, lakini mzee, mimi sina hata pasipoti kwa sasa, sijaitengeneza bado, nitafanyaje? Sheikh Ahdali akamtazama kisha akamwambia, nyosha mkono wako. Aliponyosha mkono, AbalQasim akajikuta ana pasipoti mkononi mwake, tena amejikuta anayo vile vile chanjo ile ya hospitali inayotolewa Muhimbili na Mnazi Mmoja Dar es Salaam, anayo katika mkono wake. Akiangalia picha ni yake na kila kitu, mpaka saini zimesainiwa kabisa na wakurugenzi wenye mamlaka husika. Sheikh Ahdali akacheka akamwambia, utatumia pasipoti hiyo kwa dharura, hakuna atakayekuuliza wala kukuhoji. Ukisema muda wote unataka kwenda kukaa mle ndani, basi uwe ruksa, hakuna atakayekuuliza. Pale pale AbalQasim akasema, asante sana, nashukuru. Je, pasipoti hii naweza nikaitumia kama pasipoti yangu ya kudumu? Sheikh Ahdali akamwambia, ukienda safari na kurudi tu, hiyo pasipoti hutoiona tena. Utaitafuta nyumba nzima, utaitafuta kila kona, hutoweza kuiona tena, kwa sababu ni pasipoti tumekupa ya muda kufanyia jambo lako. AbalQasim na Ahdali wakakubaliana. AbalQasim akawa anapanga safari kwa ajili ya kuelekea Kenya, Mombasa, kukutana na kina Yusuf Shaha. Nini kitaendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kusubscribe katika chaneli yako hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi sana kutoka hapa hapa AbalQaasiM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe. Kuna watu wallahi natamani kuwashukuru tena na tena na tena na tena kwa kutujali. Kuna watu leo mpaka leo hii unakuta mtu anakuambia, shekhe, Naomba namba yako unayotumia M-Pesa, unaotumia Tigo Pesa nini. Anasema wallahi elimu ulionipa imenisaidia, imenijenga. Si nilikuwa nimedhulumiwa na nimeibiwa sana na waganga wengi, nimekwenda sehemu nyingi sana kufanya madua, lakini Mwenyezi Mungu huko pengine alikuwa hajataka kabuli yangu, lakini nilipoanza kusikiliza kisa chako, nikaanza kufuatilia yale yanayohusu, nimejitibia mwenyewe na nimepoa. Kwa sababu hiyo lazima nikupe asante. Hawa tunawashukuru sana sana sana. Sisemi kwamba nahitaji hivyo, lakini na lazima niwashukuru kwa sababu wamefanya jambo kubwa, wamefanya jambo zuri sana. Kwa hivyo asanteni nyote ambao kwamba mnajali thamani yangu na mnanipa moyo na morali wa kuendelea kufanya vizuri zaidi. Na mimi nawaambia sitawaangusha, kuna vitu vizuri zaidi vitakuja hapa na mtajifunza mengi, hasa katika kisa cha mganga na nafsi iliyodhulumiwa. Ndio mtaona dhuluma na dhulumati za waganga, na mtaona watu wanavyodhulumiwa bila ya wao kujua kwamba sasa mganga anamdhulumu mtu. Unakwenda kwa mganga, mganga anaamua kutumia akiba zako wewe, anazitumia yeye. Wewe unadhani unachuma ulete, kumbe yeye ndiye amefanya kitu. Mganga anakwenda anavowasha maradhi akayazima, alafu akayaripua tena kwenye mwili wako. Haya yote mtakwenda kuyaona. Mimi nawashukuru nyote ambao kwamba mnanifuatilia kwa karibu, mnanipa moyo, kunipongeza, kunijali. Nawashukuru pia mnaonikosoa, kwa sababu bila ya nyinyi nisingepata changamoto. Kwa kunikosoa pia ni moja katika sehemu ya mafanikio na mafunzo pia. Nawashukuru zaidi wale watu ambao bado wanawajali mayatima mpaka leo, watoto yatima mpaka leo bado kuna watu wananitumia pesa zao. Juzi tu kuna mtu katuma 500,000 niwapelekee mayatima. Juzi tena kuna mtu katuma mchele kilo 100. Mwanadada huyu mashallah, Mungu amlinde, kilo 100 za mchele ametoa, amesema hizi nataka ziwafike ndugu zangu mayatima. Wewe uko wapi ndugu yangu unaonisikiliza? Kama unahitaji kusaidia mayatima, namba ni hizi hapa: 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Twaweza kuwasiliana kwa namba hizo na tukayajenga majambo mengi. Lakini kwa wakazi wa Dodoma, na warudia tena, Dodoma na Morogoro, nipo katika mji wenu, msianze kulalamika tena. Nikitoka hapa nitawaambia naelekea mji gani kabla ya kurudi Dar es Salaam. Nitawaeleza ni mkoa gani nitakwenda, lakini kwa sasa hivi niko Morogoro. Wakazi wa Morogoro, 0716 78 61 68, 0716 78 61 68. Mulioko Morogoro na Dodoma, tutafutane kwa namba hiyo, muje mujipatie dawa zenu. Bado nyinyi mpo kwenye ofa, na ofa ni wiki moja tumebakia, zitamalizika. Na dawa kwa Dar es Salaam zinapatikana Kigamboni kwa 0687 20 50 10. Kwa kule kwa wale ambao kwamba wanahitaji kwa Unguja Zanzibar, zinapatikana kwa 0779 78 13 28. Tumemaliza wiki hii, tukimaliza ofa itaisha, kila dawa itarudi kwenye ubora wake. Dawa ya UTI itakuwa katika shilingi 25,000, dawa ya Annabati itakuwa ni 20,000, miti saba 20,000, Khaizarani 20,000, pamoja na Quwwatul Asli 20,000 zitauzika katika taratibu hizo. Kwa hivyo nakushukuruni sana kwa kuweza kuwa pamoja na kunisikiliza na kutiana moyo. Inshallah Mwenyezi Mungu na nyinyi awafanyie wepesi. Sasa chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, tufanye dua yetu kama ilivyokuwa ada yetu. Inshallah kila mtu asikilize hiyo dua kama ilivyokuwa ada yetu, alafu takuelekeza nini cha kufanya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbal Alamin. Allahumma inna nastafidhuka nastaudiuka diyanana wa anfusana wa auladana wa amwalana kulla shay'in tatana. Bismillahi awwali naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan. Nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fuqdan. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman. Umkidhie na haja zake mambo yawe sahlan. Umjalie na faraja kila wakati ya badan. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie akthari, waondoshee majuto aweni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, Kunywa, mengine jipake mwilini mwako, hasa kwa hawaji zako. Mwenyezi Mungu atakuondolea matatizo yako. Wakazi wa Dodoma na Morogoro, nawasisitiza tena, nawasisitiza kwa sababu baadaye amkawii kunilaumu. Kazi nilokuja kuifanya nimeshamaliza ya private, sasa nataka kuonana na watu wote, maana kuna mtu tu alinichukua nimfanyie kazi yake, nimeshaimaliza, amenipa ruksa, sasa inabidi kuwasikiliza watu wengine ambao wanaitamani kuniona. Kwa hivyo ukitaka kukutana na mimi 0716 78 61 68. Hiyo ni kwa wakazi wa Morogoro peke yao pamoja na Dodoma, au waweza kutumia hata moja katika namba hizi 0713 205010, 0759 205010, 0711 78 13 28. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.